E bwana, niko na Michael Kisugu na tuko kwenye pitch ya Azam Complex hapa Chamazi, pitch ambayo Simba Queens wao wameitendea haki na kuipeleka ngao ya jamii ya kwanza kunako Simba Queens. Kwanza mchezo tumeutazamaje?
Mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa mwepesi kwa sababu tumecheza na JKT Queens, timu ambayo naamini kwamba iko kwa pamoja kwa muda mrefu. Juzi tu imetoka kucheza klabu bingwa barani Afrika wanawake, lakini ndio mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo kwamba unapokuta kuna kuja kucheza na JKT Queens, lazima ukiri unakuja kucheza na timu ngumu. Lakini kwa sababu Simba ni timu kubwa, ni vijana ambao wameandaliwa vizuri, usajili umefanyika vizuri, kwa maana kwamba haikuwa kazi ngumu. Kwa hiyo ilikuwa kazi nyepesi walivyoambiwa kwamba tunakwenda kucheza hii tournament katika mechi nne, vijana wamejipanga vizuri, wamekuja kupambana, ni jambo la kuwapongeza kwa sababu malengo ya Simba kuhakikisha kwamba kila tournament iliyokuwa mbele yetu tunachukua, aidha iwe Simba Queens, iwe Simba wanaume, iwe under 20, iwe under 17, kuhakikisha kwamba tunapoingia kwenye ngao kwenda kuchukua. Lakini tuchukue nafasi hii tuwapongeze sana vijana, wamepambana, wametuheshimisha, na ndio maana unavyoona watu wazima tunarukaruka kwa furaha kwa hakika kwamba tumechukua ngao ya jamii.
Ni kama hivi ile kauli ya safari hii au msimu huu tunarejesha mataji yote. Mlianza na ngao ya jamii kwa wanaume kule Tanga, mkamnyang'anya mtani mkaileta Kabatini. Safari hii huku Simba Queens mmeendeleza mwendo ni ule ule, tayari ngao za jamii zipo kapuni kunako Simba Sports Club, lakini Simba Queens huku tayari ngao ya jamii ipo. Tutegemee chochote kitu hapa katikati hapo kuanzia ligi pamoja na Azam Sports Federation.
Waswahili wanasema siku zote safari njema huonekana asubuhi. Nafikiri kwamba mmeona tumekwenda Tanga, tumechukua kwa penalty, tumechukua tournament ya ngao ya jamii kwa staili ya penalty.
Yes.
Tumekuja Chamazi Complex, tumechukua ngao ya jamii kwa staili ya penalty. Hii ni mkakati madhubuti.
Okay.
Hii ni mipango ya Simba kuona unaelekea mwaka 23 24, malengo na utaratibu wa Simba unakwenda kukamilika.
Okay.
Na hii inaashiria nini maana yake? Sisi mwaka jana tulikosa kuchukua ubingwa kwa sababu ya pointi moja na hawa wa JKT Queens.
Okay.
Kwa hiyo kwamba tumekaa, management imekaa, imefanya usajili mzuri, imeangalia marekebisho, na ni kuhakikishie tu kupitia Kishamba TV tunakwenda kuchukua pia ubingwa wa wanawake wa Tanzania bara.
Okay.
Tumejipanga, tuko vizuri, tuko sawa sawa. Dhamira yetu kama nilivyosema, kuhakikisha tournament zote tunachukua. Tunakwenda kuchukua ngao ya jamii tushamechukua, tunakwenda kuchukua ubingwa wa wanawake na tunakwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Hiyo ni taratibu na mipango ya Simba mwaka huu 23 24.
Mlichukua ngao ya jamii mbele ya mtani kule Tanga. Safari hii hapa Chamazi Complex umani watani wakutane kwenye fainali kama hivi.
Nia yetu ilikuwa hiyo, kwa sababu siku zote unapochukua tournament mbele ya mtani ni jambo la kufurahisha.
Okay.
Lakini kwa sababu mtani ana timu yake Ndembe Ndembe ameamua kusepa. Nafikiri umeona amechukua ushindi wa tatu, si ndio? Wao walitakiwa wapambane, tukutane katika uwanja wa Chamazi Complex.
Okay.
Nafikiri tungewashia booster kupita hii ambayo tuliokuwa nayo.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.